Jinsi ya ku add, ya kuongeza data elements au kuidelete kwenye mfumo huu wa DHIS. Ili kuongeza data elements, au ina maana fomu yako imepelea element moja au element mbili, unaweza kuziongeza. Kwa cha kwanza unachofanya, unakuja kwenye maintenance, kisha data element and indicators, alafu hapo utachagua data element. Kisha chagua data element. Data element zote ambazo zimeshaingizwa kwenye mfumo zitaonekana hapa kama unavyoziona, ni nyingi sana. Mfumo wa DHIS unakuruhusu wewe kuongeza au data element nyingi iwezekanavyo. Kila data ambayo inakusanywa kwenye afya unaweza ukaiweka hapa, na sasa kuiweka hapa haizuii au kuongeza chochote kwenye matumizi ya data element zingine ambazo tayari zinatumika. Inaruhusu hii kuwa kama pool, mahali ambapo unaweka chochote kinachotakikana, lakini swala la kipi kitumike, kitumike wapi na kitumikaje, hiyo inafanyika kulingana na uhitaji wa mtumiaji. Kwa mfano hizi ndio data element ambazo zipo, lakini kama kwa mfano sasa hivi ninaongeza data element zingine, kwa mfano data element za fomu ya malaria, nitaongeza data element. Kwa mfano nitasema add new, nataka kuongeza data za malaria. Kwa data zangu za malaria nitaziingiza, nitaziita malaria, kwa mfano malaria 01, labda niziite jumla ya walio pimwa malaria, jumla ya wateja waliofika OPD. Nitaweka kifupisho cha nitaweka kifupisho cha jina langu malaria. Kisha kama ningekuwa kuna maelezo yoyote, jina lote la tofauti ningeweka hapa. Kama kuna maelezo yoyote yanayohusiana na ukusanyaji wa hii data element ningeweka hapa, kama vile ambavyo yanaelekezwa kwenye fomu za kujaza data. Kisha hapa nitasema kama data element yangu ijayo ni text au ni namba au ni ndio au hapana. Hii ina ni mfano nikichagua namba siwezi kujaza text, kwa mfano kuandika labda jina au mahali au kitu. Kama nikiandika ndio hapana, na maana majibu yote ambayo, I mean data element zote nitakazojaza zitakuwa zina za majibu ya ndio au hapana, alikadhalika. Categories ni default, lakini naweza ni kama hii data inapatikana kwa calculate data zingine, basi nitabonyeza hapa calculate, na hapa nitaonyesha hizo data ambazo zitakuwa kwa calculated ni data ipi na ipi, lakini tuchukulie kwangu haiwi calculated, kwa hiyo nitasema add. Hii data element itakuwa added kwenye pool ya data element ambazo tumeziona. Kisha nitaongeza nyingine, nitasema malaria 02, alafu nitasema waliopimwa malaria, hapa nitaita ni malaria 02, waliopimwa malaria na yenyewe pia ni namba, nita add. Labda nitakuja nitasema data element yangu nyingine inasema waliokutwa na malaria positive. Kwa hiyo nitakuja ni malaria 03, nitasema waliokutwa na malaria positive. Hapa ni kifupisho ni malaria 3, nita save. Labda nitaongeza data element nyingine, nitasema malaria Malaria 04, waliopewa dawa za ALU. Kwa kitu changu ni malaria 04, alafu nita add kwa mfano nataka kuongeza data element nyingine, lakini hii iwe calculated. Hii nitaita ni malaria 05, malaria 05 05, nitasema wasio na malaria. Sasa kwa vile kule nimeandika malaria, kwa kuwa kule nimeandika tayari ambao wamekutwa malaria positive, hapa ninaweza kuwapata ambao ni wasio na malaria au malaria negative. Cha kwanza nitakachokifanya hapa, kwanza nitachagua data elements. Kwa hiyo ili kupata wasio na malaria au malaria negative, nitalazimu kuchukua wote waliopimwa malaria pamoja na waliokutwa na malaria positive, waliokutwa na malaria positive. Kisha nitasema add kwamba hiyo data element inategemea data elements mbili kuwa calculated. Kwa hiyo hiyo ni calculated data elements. Calculate data element. Nikija hapa tunaona malaria, waliopimwa malaria positive, wasio na malaria. Nikija hapa kuangalia hii data element yangu nitaikuta hapa, na utaona kwamba inategemea waliopimwa malaria na waliokutwa na malaria. Kwa hiyo hii ndiyo jinsi ya kutengeneza data elements ambazo hazipo kwenye mfumo. Kinachofuata baada ya kutengeneza data elements ni kuzigroup, ni kutengeneza group ambapo zile data elements zinazohusiana zinakuwa kwenye group moja, na hii ndio summary form. Kwa mfano summary form ya PMTCT, ya EPI, ya kitu kingine chochote kile kinakuwa na data ambazo zinahusiana. Sasa hapa tuna create a group ya data element ambayo tutaita ni malaria data. Kwa mfano tutaziita ni malaria data, na hizi sasa tutatuweka zile data element zote ambazo ni za malaria, ambayo ni hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa na hii hapa. Hizi zote ni data elements zinazohusiana, kwa hiyo zinakuwa ni data element group, data element group. Kwa hiyo nikisema add, nitakuwa nime add a group inayoitwa malaria data hii hapa, na nikija huku nikiangalia ndani utaona kwamba ni group hii na hizi ndio data element zake. Kama kuna nyingine yote iliyojitokeza ya kuongezwa, basi nitaipeleka huku na kuongeza idadi ya data element katika group hii. Kwa hiyo umeshaona jinsi ni lazima utengeneze data set. Lazima kuwe sasa na hiyo summary form ambayo itajumuisha hizo data element, na hii ndio summary form yenyewe sasa tutakapoitengeneza. Kwa hiyo hapa tuta add a new data set. A new data set. Data set kama tulivyosema mwanzoni ni sawasawa na summary form moja wapo. Data set ni sawa na summary form moja. Kwa hiyo hapa inatulazimu tuongeze data set nyingine ambayo tuseme Hii ni malaria data summary form. Kwa mfano tunaita hivi form yetu malaria data form au malaria summary, alafu short name tutaita tu let's say tuseme ni malaria, alafu ukusanyaji wake, hii fomu inakusanywa labda ni kwa kota, ni kwa mwezi au ni kwa mwaka au kwa wiki. Tuseme hii inakusanywa pia kwa mwezi. Alafu sasa hapa itanilazimu sasa kuziingiza zile data elements za malaria, zile data elements za malaria ili zikafanyike kuwa data summary form. Sasa kwa nitaziingiza zote huku mkono wa kulia, nitaziclick zitaingia mkono wa kulia, kisha nitasema save. Kisema save, kwa nitakuwa nimeongeza data set au summary form moja, nitakuwa nimeongeza data set au summary form moja. Hii hapa inaitwa malaria data set. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo tumejifunza kutengeneza data element na jinsi ya kutengeneza data element group na kisha kuziassign, kuzipeleka hizi data element zikawe kwenye data set moja, zikawe kwenye data set moja.